Mpendwa, katika kipengele cha tatu kwenye swala la Pasaka ni kwamba bado Mungu anaonyesha viashiria vyake kwamba anamtafuta mwanadamu kwa namna gani. Katika kipengele cha tatu, sadaka zote zilizokuwa zikitolewa katika Agano la Kale zilikuwa ni kivuli kilichoonyesha sadaka kuu ambayo ni ya Yesu Kristo. Naomba nikuonyeshe katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa kwanza ukisoma kuendelea mpaka wa 12, lakini nitasoma mistari michache, wewe unaweza kuendelea kusoma kwa wakati wako mpaka mstari wa 12. Inazungumzia habari ya kafara ya Kristo inavyotosha. Kwamba basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe, na mambo haya kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa wenye dhambi. Lakini dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hutaka, lakini mwili uliwekewa tayari. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka ya kuteketezwa hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zilitolewa kama ilivyoamuliwa na Torati. Watakatifu, napenda nizungumze na wewe katika kipengele hiki cha tatu kwamba moja ya mambo yaliyoonekana katika swala la Pasaka ni kwamba sadaka zote zilizokuwa zikitolewa, sadaka za amani, dhabihu, shukurani, sadaka zote za kuteketezwa zilizokuwa zikitolewa kwa ajili ya utakaso wa dhambi zilikuwa ni kivuli kwa ajili ya sadaka kubwa ambayo ni ya Yesu Kristo. Ukiangalia kwenye kipengele cha pili, wakati tunaangalia, tuliona namna ambavyo hawa watu walitoa kondoo, lakini bado hizo kondoo zilikuwa ni vivuli. Na hapa ndipo tunakwenda kumuona Biblia inazungumza, tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu, kwa maana ya kwamba Kristo anafanyika kuwa sadaka. Kwa hiyo hakuna sadaka ya kujiunganisha tena isipokuwa Yesu anatosha kukuunganisha. Naomba nikutie moyo mpendo wangu ya kwamba kuna watu wakati mwingine tunapotoshana kwa mambo mbalimbali madogo yasiyofaa, ya kwamba mtu anatoa sadaka aunganishwe na madhabahu, atoe sadaka sijui aunganishwe na kitu gani. Naomba nikuambie hivi, sadaka zote zilizotajwa kwenye Biblia tangu kwenye Agano la Kale zilikuwa ni kivuli kwa ajili ya sadaka kubwa ambayo ni Yesu Kristo aliyefanyika kuwa sadaka ya dhambi. Hakuna sadaka nyingine tena itoshayo kumuondolea mtu kwenye dhambi wala kumuunganisha kati ya yeye na Mungu. Unaweza ukaniuliza swali wakati mwingine ya kwamba sasa unaposema hakuna sababu ya sadaka, kwa nini tunatoa sadaka kanisani? Naomba nikueleze kwenye hii issue. Tunatoa sadaka kanisani ni kama tunatoa sadaka kwa utumishi wa Mungu. Watu ambao tayari tumekwisha kutengenezwa, tumekwisha kutakaswa, tumekwisha kutolewa sadaka na kuunganishwa na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo, damu ambayo ina nguvu, ina mamlaka, ina uwezo wa kutosha kufunika sadaka zote. Hatuhitaji kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi. Sadaka tunazozitoa sasa hivi ni kwa ajili ya utumishi wa Mungu, kuonekana sisi kuwa waaminifu mbele za Bwana, kwa ajili ya ibada, kuujenga mwili wa Kristo na kuukamilisha. Mpendo wangu, naomba nikuondolee hofu. Usitaabishwe na sadaka za kushibisha watu. Na ndio maana sadaka zote zinaelezwa katika Biblia ni sadaka za hiari. Zinaelezwa katika Biblia kwa maana ya kwamba tunafanya matoleo katika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utumishi wa Mungu, tunamtumikia Mungu kwa kurudisha sehemu ya vile ambavyo Bwana anatujalia kutupatia. Lakini tusidanganyane mambo ya kuunganishwa. Tunaunganishwa tu Na sadaka moja ambayo ni ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo inaondoa dhambi zote, inatupa kibali cha kusogea mbele za Bwana, inatupa kibali cha kuwa karibu na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Tuna ujasiri wa kukikaribia kiti cha rehema kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo Bwana ameimwaga pale msalabani kuzikamilisha sadaka zote. Kwa hiyo tunatoa sadaka kanisani kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Watu wale tuliokombolewa, watu wale tuliotakaswa, watu wale tulioletwa na Bwana kupitia sadaka yake pale msalabani. Naomba nikukaribishe mpendo wangu ya kwamba kubaliana na sadaka ya Yesu Kristo, maana hakuna sadaka nyingine. Hiyo ni sadaka yenye utosherevu, ni sadaka inayowatakasa watu, ni sadaka inayowaunganisha kati ya wao na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo ninakukaribisha mtakatifu. Unapotoa matoleo kanisani, unatoa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, unatolea kwa ajili ya kuimarisha ufalme wa Mungu, unatolea kwa ajili ya utumishi, uaminifu wako mbele za Bwana, na ndipo Mungu anatukuzwa kupitia maisha yako yale yaliyokombolewa kwa damu